Lililonitokea hilo la leo, mimi mwenyewe nilikuwa sipo, nilikuwa katika mizunguko na shughuli za hapa na pale, lakini nakuja ndo moto umeniathiri. Hakuna kilichotokea humo, hakuna kilichotoka, hata kisado mimi sina. Kwa hiyo ndio hali halisi ilionikuta hiyo leo, mimi ndo nipo hapa.
Ya mchana kwenye saa 6 kasoro kuna matukio ya moto yalitokea mawili, na moja lilitokea upande katika maeneo ya Kichangachui ambayo lilihusisha majengo ya makazi ya watu mawili, na pia kuna lingine lilitokea maeneo ya Kurungeni B ambapo lilihusisha jengo linahusiana na mambo ya biashara, ni wachonga mbao za furniture. Tukianzia la kwanza jengo, yani hatua, yani tukio la kwanza lilitokea hapo maeneo ya Kichangachui, ni nyumba mbili ziliwaka moto. Kweli kikosi changu kupata taarifa, tukakimbilia huko, tukapambana na tunashukuru tumeweza kuzima moto ule tukishirikiana na wananchi. Na kutokana na hali halisi ya tukio lile, bado tunaendelea na uchunguzi ili kuweka mambo hayo sawa, afu tuje na ripoti kamili. Na baada ya kurudi kwenye tukio hilo, wakati tumeenda kuja kupata maji kwa ajili ya kujaza gari yetu, tukapata taarifa nyingine ya tukio kama hilo. Ndio hilo wanasema tukio la maeneo ya Kurungeni B. Tumetoka tena mbio hapa, wakati maji tulikuwa tumepata kidogo, kwa basi tukimbilie huko. Tumefika eneo lile la tukio, kama nilikusha kusema kwamba lile eneo ni sehemu ya biashara, ni banda la makuti ambalo ndani yake kulikuwa kuna furniture zinazochongwa mule. Kwa hiyo tumefika pale, banda lilikuwa limeshateketea na vifaa mule ndani vinavyotengenezwa kama furniture navyo vilikuwa vimeteketea.